Swala la usikilizaji wa kero nilianza nalo mkoa wa Kilimanjaro, na nilipoenda Mbeya lilikuwa na manufaa makubwa, na kuna nyakati nilifanya hata live kupitia TBC namna ya kusikiliza kero, na mkoa wa Mbeya ulichukuliwa kama mfano na ofisi ya Rais Utumishi, namna ambavyo watu walipaswa kuiga utaratibu nilioweka katika mkoa wa Mbeya wa kusikiliza kero za wananchi. Nilipohamishiwa hapa, wakati najitambulisha, nyie ni mashahidi, nilitoa mwelekeo wangu juu ya usikilizaji wa kero na nikawaahidi nitakuja wilayani. Sasa tarehe 18 ile azma niliyoisema imerudiwa tena na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais na waziri wetu mwenye dhamana Mchengerwa alisema anataka kuipeleka TAMISEMI kwa wananchi. Maana yake hasa ni kuwa karibu na wananchi. Na mimi nimefurahi kwamba nilishawaambia lazima tushughulike na matatizo ya wananchi na serikali yetu ijitambulishe kuwa wananchi ni wakimbilie ofisi za serikali na kutoa huduma iliyo bora. Usikilizaji wa kero unalenga katika mambo yafuatayo. La kwanza ni mwananchi kupata fursa ya moja kwa moja kuonana na kiongozi husika, kuonana na mamlaka husika, kwamba leo nimekwenda mimi sijasimuliwa, nimeonana na mkuu wa mkoa, leo nimeonana na mkuu wa wilaya, leo nimeonana na mkurugenzi, leo nimemwona katibu tawala wa wilaya. Kwa hiyo inatoa fursa ya kuondosha manunguniko ya wananchi juu wapi wapeleke kero zao, wanaipata ile fursa ya kuonana na viongozi watatuzi wa kero hiyo, wapate nafasi ya kusikilizwa. Maana yake badala ya mtu kusubiri kiongozi kuja kutoa bango, bango hilo unalipokea wewe mapema. Maana yake hata siku kiongozi wa kitaifa amekuja, inakuwa na uzito kusema mwananchi huyu jambo lake nilimsikiliza, jambo lake tunalifahamu. Ina uzito kujua. Kwa hiyo tunaenda kuondosha swala la wananchi kukutana na viongozi, halina tena urasimu katika utaratibu wa kusikiliza kero. Kama mkuu wa mkoa atapanga siku ya kusikiliza kero, wananchi watajua kwamba dukuduku letu tutalipeleka tarehe fulani kwa mkuu wa mkoa. Hakuna kipingamizi cha kusema nitapita kwa katibu tawala, nitapita kwa Levi wala nini. Anajua platform ipo ya mwananchi wote, nitaingia ukumbini, nitasikilizwa. Hivyo hivyo na wewe ukitengeneza utaratibu wako katika wilaya, mwananchi hatokuja kusema atapitia kwa mtu yote, anajua utakutana naye kwenye sehemu uliyotengeneza wewe ya kusikiliza kero. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kwenda kuachieve, ndio kurudi kwa wananchi, kwamba mwananchi ana fursa ya kufikisha swala lake kwa urahisi kwa kiongozi husika kutatua kero yake, nafasi ya kusikilizwa. La pili tunaloenda lenye tija juu ya usikilizaji wa kero ni kwamba wananchi wanyonge wanakosa haki jambo linapoenda mahakamani kwa sababu ya gharama ya kesi, kwa sababu gharama ya kutembea, nauli kwenda mahakamani, swala la kuweka wakili. Kwa hiyo mwananchi huyu inapokuja kwamba kuna pande mbili ukazikutanisha, unaondosha swala lile kwenda mahakamani kwa sababu litakuwa katika ngazi ya administration. Linapoingia mahakamani, maana yake umefungwa mikono ya kuingilia swala lililoko mahakamani. Na hilo nitoe tahadhari, maana Niliwahi kuwa na utaratibu huu, nikakutana na mkuu mmoja wa wilaya akasema tumeambiwa tusikilize kero, anatengua na mambo ya mahakamani. Haiwezekani. Serikali ni sehemu tu ya muhimili, kuna mahakama, kuna bunge. Kwa hiyo sisi tunataka kuwasaidia watu ambao mashauri yao yakienda mahakamani wanakosa haki kwa sababu moja, anakata tu tamaa; pili, hana uwezo wa kufika huko, jambo ambalo tungeweza kulimaliza kabla halijafika mahakamani. Hilo la pili. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia kesi zilizoko katika ardhi, katika kata, mabaraza ya ardhi ya kata, mengine yanaweza asifike kwenye baraza la ardhi la kata wala wilaya, yakiwa yamemalizwa kwa mazungumzo, kwa wewe mwenyewe alijafika mahakamani, ukaiona haki kwamba hapa kwa mujibu wa sheria ni 1, 2, 3. Unaye mwanasheria, una afisa ardhi, swala hilo unalimaliza na pande zote unalimaliza, halijaenda katika baraza la ardhi za kata. La tatu lenye manufaa ya kusikiliza kero, swala ni kumsikiliza, swala ni kuepusha jambo lisiende mahakamani. Lakini la tatu si tu kusikiliza, kutoa majibu, ushauri na mwelekeo wa kumaliza swala hilo. Maana kusikiliza tu sinaweza kuwa fashion, tumewasikiliza. Je, umeenda kutatua? Umeenda kushauri? Kwa mfano, wakati nasikiliza kero za wananchi maeneo mbalimbali nilikopita, mtu anafika bado anaamini serikali ni kila kitu. Anakuja anakuambia, mkuu wa mkoa, nashukuru leo nimefika kwako, nashukuru kwa utaratibu ulioweka. Sasa naomba niwasilishe kwako, nisikilize vizuri. Moja, hii hapa ni hukumu ya mahakama ya mwanzo, nilishindwa. Hii hapa ni mahakama kuu, nilishindwa. Hii hapa ni mahakama rufaa, nilishindwa. Sasa wewe Samia sikakuteua kuwa mkuu wa mkoa, nataka utengue leo leo, mimi nirudi na haki yangu. Mambo yanaonifanyia mahakama mwisho wao leo. Mwananchi anaamini wewe ni kila kitu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.